Post ama police station ameshikwa juu ya kurecord video.
Iko wapi?
We also want justice for her.
Iko wapi hiyo? Where is it? Where is that police station?
John Saga iko hiyo area tu.
It's on your way to Huruma. Ukipita tu hapo Moi Air Base, ukipita Moi Air Base,
Huruma.
I think guys, tukiingia pale I think nitawapatia full information.
hapo mbele.
Nitawapatia full information nikiingia hapo because tutakuwa allowed kuingia. Madaktari wenye naenda nao ni professional wa Kenyatta, so I think tutakuwa allowed kuingia sisi.
So Florence ako police station gani?
Thank you, Kabibi. Now after kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, my good friends, kidogo tu tafadhali. Now that breaking news ametupatia hii story, sorry, Githaiga amekuja late. Githaiga, do you want to say something at this point? Ashai. Githaiga. Okay. As we are okay, Jafet.
Maybe pia Thank you, thank you, thank you.
Okay.
Maybe hayuko karibu. Guys, tap tap the screen. Alafu hawa watu mko hapa juu. Maybe breaking news. Unajua maybe ako na moderator moja ama wawili. Kindly, nimeona mtu hapo wanasema up Trisha, up Trisha, up Trisha. Inaweza kuwa mtu ako pale na anataka
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alice ndio huyo hapo. The hospital admitted the girl and then the next thing they did, walichukua huyo mtoto Tracy wakampeleka theater without even the consent of the mom. The mom is a bit is not really an elite, hajui mambo mengi sana. Mtoto akapelekwa theater akafanyiwa operation ya kwanza without even the consent of the mother. Akafanyiwa operation ya kwanza ikaenda wrong. Now what they did, wakarudia another operation, and the first operation from the mother's witness ama information, anasema nyama iliachwa nje ya kwanza, the first operation. The second operation vile walifanya, walikata, walikuja wakakata, ni kama wamekata intestines or something, and the entire stomach was exposed. So the picture I'm showing you right now is a picture of the wound ya huyo mtoto amekatwa mara mbili, vertically and horizontally amekatwa, ni kama mtu amefanyiwa operation like a CS or something, but imagine it's not an operation, a CS. Now, right now as we speak, there's a lady who shared this live, who shared a video on her platform, and I was concerned yesterday night. So I called the lady and followed up. Nikapata namba ya mamake. Namba ya mtoto ndio ya mama mtoto ndio hii nimeweka hapa kwa screen. Ndio hiyo hapa nimepin hapo kwa screen. Ako na mtoto hosi. So this is what happened. The lady who posted a video, I followed up with her, nikamwambia today in the morning aende huko tuone vile tunaweza pata transfer na referral ya huyu mtoto aende hospitali ingine if that is possible. When the lady got there, she was arrested by the police, akapelekwa John Saga because allegations she was recording evidence. Now what is happening right now, this girl as we speak, since the hospital not management noticed we are doing a public awareness of all this story.
Breaking news.
Now, Yes.
Breaking news. Breaking news, one second. Kuna mtu senior nimepigia. Amesema tumpatie namba ya mamake. Unaweza nipatie namba ya mamake nimtumie amuongeleshe?
Ndio hii hapa kwa screen.
Iko hapa ndio iko hapa hivi kwa screen.
Ndio hiyo hapa kwa screen.
Wenye anataka namba
Someone read for me. Someone read for me. Niko kwa comment section, sioni namba 07
0701
07
01
10, sorry.
10.
What, let's try again. 0701 013
013
055.
055. So let me read what I have with me. 0701 01 055.
Yes.
Exactly, that's the number. Alafu wenye tuko hapa juu, with all due respect, I think some of us will have to drop ndio tuweze kupatiana nafasi kwa watu wengine ambao wanaweza kuja na watusaidie more. So if you feel like maybe you can drop for someone.
Okay, Breaking news.
Yes.
Okay, as we speak right now kuna DCI wamefika pale. I think kuna investigation imeanza as we speak right now.
Aya, sawa. We'll get there. So I'm explaining for the guys who are joining. For the guys who are joining
Kuna DCI
Yes, so breaking news proceed.
right now.
wenye tulikuwa tumetuma. Investigation ishaanza as we speak right now. Ndio nataka kwenda kufuatilia, niko kwa barabara.
Thank you Kabebi.
So wenye wako hapa juu please wakae kwa wakitu update because we want to know what is happening with this mama.
With some Yeah, naenda kuchukua some doctors wawili kutoka Kenyatta, ndio sasa tuanze kufuata investigation na hiyo tujue kama atapatiwa nini referral.
Okay, okay.
Thank you, thank you, thank you very much.
Keep updating us.
So mi nilikuwa na make request bado. Nilikuwa na make request just in case anyone can feel like some of us may need to drop ndio tuweze kuletewa watu wengine hapa juu wenye wanaweza wakatupatia more help. But thank you for everything. So breaking news uendelee kwa sababu ya wale walikuwa wanafuatilia tafadhali.
Breaking news kwanza, hujanipea access ya kupandisha na kudrop hapa.
Na niulize wenye wako hapo, kuna shida ya kuingia kwa gate kweli? Kuna shida ya kuingia kwa gate? Hello?
Guys, let's focus. Let's focus. Githaiga is here. We want to hear his part of opinion ile anaweza tusaidia plus other people who are listening. So guys, huyo mtoto hivyo ndio ameshonwa. So they have requested, there's a video I posted on my platform pia jana usiku na nikatag the hospital. The girl is asking Kenyans, please save me na kufia hapa. Please save me na kufia hapa. So that is the point and that is why we are here. We wanted a transfer for this girl but the management wamekata, wamesema hawatapeana referral mpaka bili ilipwe. Then number two, because it has gone viral, I think they are buying time. They are going into boardroom meetings which are necessary for us. Then number two, they have blocked everyone from entering that room. Aya. And then again kuna hizo uzi mmeona zimeshonwa zimetolewa zote, so that girl is exposed. Usaha inatoka, mama amefunika huo mtoto na leso as we speak, so we don't know if mnajua tumbo ikifunguliwa ifai kuingia hewa. We don't know if that is the plan, we don't know. And what is happening now guys is we just want help to rescue this girl atolewe. Mwenye anauliza alifanyiwa operation wapi, ni kwa tumbo, hiyo ni tumbo imekatwa hivyo. So we are trying to rescue this girl atoke hiyo hospitali aende hospitali ingine. Our worry is hatujui hata kama huyu mtoto bado ako na kidneys zote because wanasema hiyo tumbo iko open, unaona mpaka ndani. So please guys, anyone who can be able to help, we've been on this live for like 4 hours now. We just need help. Everyone that has gone there kwa ground wamekuwa frustrated na police, even the guys. Florence ako ndani, Florence ameshikwa, ako John Saga police post ama police station, ameshikwa juu ya kurecord video.
Iko wapi?
We also want justice for her.
Iko wapi hiyo? Where is it? Where is that police station?
John Saga iko hiyo area tu.
It's on your way to Huruma. Ukipita tu hapo Moi Air Base, ukipita Moi Air Base
Huruma.
I think guys, tukiingia pale I think nitawapatia full information.
hapo mbele tu.
Nitawapatia full information nikiingia hapo because tutakuwa allowed kuingia. Madaktari wenye naenda nao ni professional wa Kenyatta, so I think tutakuwa allowed kuingia sisi.
So Florence ako police station gani?
Thank you Kabebi. Now after kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, my good friends, kidogo tu tafadhali. Now that breaking news ametupatia hii story, sorry, Githaiga amekuja late. Githaiga, do you want to say something at this point? Ashai. Okay. As we are, okay, Jafet.
Maybe pia Thank you, thank you, thank you.
Okay.
Maybe hayuko karibu. Guys, tap tap the screen. Alafu hawa watu mko hapa juu. Maybe breaking news. Unajua maybe ako na moderator moja ama wawili. Kindly, nimeona mtu hapo wanasema up Trisha, up Trisha, up Trisha. Inaweza kuwa mtu ako pale na anataka kutupatia information fulani.
Jafeth, Jafeth ameniweka moderator but siwezi pandisha na siwezi shukisha.
Sijui
Okay.
Nani Grace?
kunaenda aje.
Breaking news.
Grace, for your settings to reset, for your settings to reset, please drop na urudi tena Grace, itapik.
Breaking news.
Nimekuweka moderator with all inaitwa aje? All the authority like for you to accept and drop people, please.
Okay. Okay.
I'm
Okay.
Okay, wacha basi ni drop moderator anipandishe ama utanipandisha?
asking, nauliza huyo msichana ameshikwa kwa police station gani na iko wapi?
Inaitwa John Saga.
John Saga iko Huruma.
Eh,
Ni stage moja ya Huruma.
iko Huruma.
Unaona wale wanajua hiyo njia ya nini? Ukifika Moi Air Base huku kwa KDF hapo mbele tu kuna stage ya kuna itangwa kwa chief, hapo mbele kuko na stage inaitwa John Saga.
Yes.
So that is where ni upande wa Huruma. Wale wanataka kwenda na gari nini ni ma forward za pale chini.
Haya.
So ni hapo tu Moi Air Base hapo mbele. Hapo tu Moi Air Base hapo.
Haya, na direct watu. Unajua mimi si huko huko. I'm directing people.
Thank you PM. Thank you PM. Madam Jency, thank you very much. Guys, comment section, nyinyi ndio sisi, sisi ndio nyinyi. Tap tap the screen, share the live, share the live, continue sharing the live, continue sharing the live, share the live, repost.
Kuna watu wanasema tukomboka, hatukomboka. You can go and see it for yourself. Hakuna mboka tuko.
Alafu Kabebi, kama mko ground, let me tell you, freedom of media. Ingekuwa mtu mmoja ama yeyote mwenye ako ground akuje apandishwe hapa akuwe live, weka live mkiwa kwa ground from the hospital.
Na kae
Sasa wacha
Na ukae katikati ya watu, hakuna mtu atakuuliza, nobody will ask you.
sisi okay, no problem. Sisi tukienda tunaenda kuingia huko ndani ndio tujue, si tunaingia ndani because those nini doctors wanafaa kuingia huko ndani tujue what is happening.
Okay. Alafu yes, yes PM.
Wale wanasema tukomboka, let us not concentrate with them. I think wata shift our attention, wata shift our attention. But the thing is hawezi kuwa ukomboka na mtu hata ujui. Some of us hata hatujui wakatafutana.
Please stop that PM. PM, PM,
So tusiconcentrate na wao sana. Let us focus.
PM. Don't, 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 don't. Sio mimi niko na echo, mwenye ako na echo ni host.
Focus.
Host mute. Host mute.
Tusi shift attention kwa hawa watu wenye ni naysayers. Let us focus.
Alafu nimeona up Mosiria, up Mosiria, up Mosiria. Nani moderator, angalia kwa guest. Angalia kwa guest kama Mosiria ako kwa guest umpandishe.
We need to focus now, eh? Focus on the real issue now. So tumefika wapi? I've given the number ya mama ya huyo msichana, so I'll follow up in a few. But in the meantime we need someone to go and report. If there is a family member aende aripoti, akuwe na hiyo OB haraka haraka, apeane hiyo story. Alafu in the meantime nimesikia Kabibi akisema anatafuta madaktari wa Kenyatta so that waende hapo, so we need to do that. Kama kuna bili inahitaji kulipwa watuambie, but what is important to save that girl's life ama bill. Hao watu wanaweza taka sana huo msichana akufie hiyo hosi so that wafanye vitu zao. Kama bado wako uhai, we need to act and act very fast. Call your members of parliament, call your senators, cause leo ni huyu msichana, kesho itakuwa wewe. So and all we have is each other. So let's do this, let's make this the biggest live. Sijui numbers zina drop kwa nini. Tap tap, like and share. Too many gifts kwa maroses hapa kwa host so that hii live isikuwe reported. Alafu call everybody. Kama uko na nini, kama uko na MP wanyu uko na namba yake, call them. Kama kuna mtu wako wa familia ako hapo unaweza kimbia report hiyo story, kindly do that as fast as possible. In the meantime, breaking news, kuna watu wamejoin hawajui ni nini inaendelea. Kindly restart the story again.
Aya, thank you for the guys who are joining. Moderators, don't just up anyone mwenye anakuambia up up, please. Tupandishie mtu anatusaidia, please.
Don't just up anyone. We are not here for a show of viewership or anything. No, we are risking the life of this young girl over here. Please. Please guys, moderators, don't up just anyone please. Ndio tupate nafasi ya kupea watu watatusaidia hapa juu. So we are rescuing this girl from anaitwa Tracy, is a form 4 candidate this year. Ako hospitali inaitwa Al Basir, Al Basra Hospital. Al Basra Hospital iko Kiamaiko. Al Basra Hospital iko Kiamaiko. And what is happening is this girl was taken to hospital by the mother. That is the name of hospital. If you Google, wale watu mna huko unaweza tumia Google. Unaweza tumia Google Map itakupeleka mpaka huko. Inaitwa Al Basra Hospital. Iko Kiamaiko. You can use your Google hapo. Already kuna watu wanaenda hapo. We are going to rescue this young girl. This young girl was taken to hospital by the mother. It's now almost 2 weeks. I'm being told it's like now like 2 weeks. Huyu mtoto anaoza tumbo. Alifanyiwa operation. She went there for a minor akiwa na stomach issues. So the girl was admitted. Akafanyiwa operation ya kwanza ikaenda vibaya. Waliacha nyama nje ikaenda vibaya, and then wakarudia another operation. Sasa ndio waliharibu kabisa, wakakata mara or something happened. Now the stomach is exposed, everything is out, everything is out. So as you can see on that photo, everything is out for that girl. Now this girl is dying in that hospital. So I saw a video that someone posted yesterday and I followed up, and we've actually exposed the hospital. Now is the hospital is in panic. They are in management meetings and all that stuff. Wameita police backup nini and all that. They are blocking everyone that is going to that hospital as we speak. Now this girl, hii uzi imetolewa yote, iko nje, wameenda wamekimbia, wametoa hiyo uzi. Now the wound is exposed. The girl is now oozing, inatoka usaha. Mamake ako hapo hospitali. Namba ya mamake ndio hii hapa kwa screen tumepin. Anyone who would want to confirm this, hii sio mboka. Huyu mtoto we need to rescue. Now the girl has also done a video plus the mother wakiwa hosi. Nimepost kwa nini yangu, kwa page yangu nilipost jana na nikatagi hospitali because they now notice they are into public domain na wamejua we are circulating these videos and we want to rescue this girl. They have deployed police all over. They have deployed police all over. Wamewaleta, wamezuia the room where this girl is has been cordoned. Nobody is getting into that room. We don't know what they are doing. We don't know what they are planning for this girl. And in fact, mkiangalia hiyo pia hapo chini mahali kuna cotton, it's an open wound. Ukiwa hapo wakitoa hiyo cotton, unaangalia kwa tumbo ndani. We don't even know kama huu mtoto bado ako na kidney zote ama walitoa. Guys, we need to save this girl. We were advocating to get a referral. The hospital imekataa. Wameita polisi, wamezunguka hiyo hosi na wameambia mama ya mtoto hawatapeana referral until bill ilipwe. Hatujui bill ni ngapi, we don't know. But for us, we don't know about the bill. We want this girl to be referred to another hospital and we save her life. Mtu tulituma huko wa kwanza anaitwa Flo, ameshikwa kwa John Saga Police Station because wakati aliingia hapo alianza kurekod, wamemshika wamemweka ndani. We also want her to be released with immediate effect. Anybody out there, anyone who can help.
Breaking news, a minute. A minute. A minute.
Yes.
Pandisha Gen Z mama, pandisha Gen Z mama. Huyu madam. Pandisha Gen Z mama. Pandisha Gen Z.
Hata Nyako. Hata Nyako kama ako hapa.
Hata Nyako. Pandisha Nyako, Nyako ako hapa. Up Nyako.
It is okay, it is okay, but don't interrupt mtu akielezewa. Anaweza pandishwa without interrupting. Tafadhali. Wacha breaking news apeane story. Tafadhali hadi amalize.
Aya, so guys, that is where we are.
Noted, noted.
That is where we are right now. That girl is, the room has been cordoned. We don't know what they are doing to the girl. The mother is illiterate, si mtu amesoma. And in fact, the other mistake they did, walifanya operation even without this mother giving a consent, bila kusign anything, any document, anything before this girl went for operation. Now, what I'm asking you guys, from the video I posted on my page, mnaweza iona. This girl is calling for help and this girl is dying. What touched me about this girl is she said, "Please Kenyans, help me, I'm dying. Mnisaidie nitoke hapa niende hospitali ingine." This girl is a candidate, a form 4 candidate this year. Let us save this girl as much as we can. As much as the police and the hospital would want to threaten us to do whatever they want to do, let us please help this girl.
Please, that is my plea. That is my I don't know her. Is a stranger. 2026 mimi nilisema we are going to help strangers. Is a stranger to me. I don't know her. I don't know about her, but the story is very genuine. Namba nimeweka hapo ni ya mamake. The people who have gone there wame witness mtoto ako ward, but that area has been cordoned. So that is in brief.
Yes, thank you. And we want to confirm hata sisi some of us, mimi kama mimi nililetwa hapa hivi na Grace Queen, so hata mimi sijui huyu mtu, so mine ni kusema tu Mungu awabariki. Thank you for being here for this and let us do it. Alafu wale wanataka kupanda sua nini wafanye nini? They send request, inakuwa easier for the moderator kindly.
Ndio nilikuwa nasema PM, mama yao ni yule madam, na kuna msichana ameandika hapo chini amesema niko kwa ground, nipandishe niwaonyeshe.
Watu kama hao wako kwa ground, it is very very important to listen to them. Very very important to listen to them.
Haya, moderator, angalia Enduruche, pandisha Enduruche.
And then
There are some people ni kama wako kwa ground.
Hata mimi nasema Ground wapandishwe at least wafungue kamera tu we can see what is happening on the ground.
Yeah, we want somebody.
Hata wenye wako huko karibu, you can go there uchukue simu.
Kalista, Kalista, There is one mama yao PA wa ujamaa.
Yes.
Huyu amesema ako hapo. Mtafutie kiti moja.
Wapandishwe
Moderator, tafutia mama yao PA wa ujamaa, anasema ako kwa ground. Mpandishe please.
wenye wako kwa ground tuone outside the hospital tuone venye kunakaa, na wenye wanasema Kabebi anafanya nini, ametumwa kufanya nini.
Yeah.
Kabebi ametumwa aone kama anaweza access ndani ya hosi, tujue huyo mtoto ako aje.
There is somebody inside the hospital, Kalista, just a minute. Please, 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 please. There is somebody inside the hospital anaitwa mama yao PA wa ujamaa. Tupandishie huyo mtu moderator. Mama yao PA wa ujamaa. Tuma rose moja uonekane upandishwe. Mama yao PA wa ujamaa ako hospitali. Tunaomba atafutiwe nafasi ndio atuonyeshe kwa video ama picha tuone nini inaendelea huko. Thank you.
Guys, mimi ni Evans. Eh?
Ekeni Evans kwa big camera tuone juu ako outside hiyo hosi.
Niwekeni big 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 screen, eh?
Yeah, moderator please. Evans, thank you for joining us.
Yeah. I'm already here.
Moderators, ekeni nani Evans kwa big camera ama nani breaking news mweke kwa nini kwa screen kubwa ndio tuone big screen.
Haina shida, haina
Moderators kindly.
Breaking news, niweke moderator, angekuwa nishamaliza hiyo kitu.
Breaking news.
Angekuwa nishamweka.
Breaking news. Weka Evans kwa nini big screen.
Sasa shida nayo wataka kuweka. Hebu hebu weka big screen, weka big screen.
Na si mtuweke big screen. Tuko hapa na yeye, mimi ni mama yao.
Breaking news.
Mama yao ndio na mama yao hapo.
Breaking news.
Weka big screen.
Ah, kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu tupatie.
Unajua kuna moderator mmoja. Hakuna moderator. Hakuna weka alafu utatoa baadaye.
Okay. It's okay.
Alafu watu ni waongo.
Breaking news, please do that.
Hapa polisi hakuna mtu mwenye ako hapa hata mmoja, ni sisi tuko tu watu watatu. Watu ni waache uongo, hakuna polisi ako hapa, hakuna mtu mwenye ako hapa yoyote.
Nani Jafet PM si nani Evans akwe breaking news, si nani Evans waeke kwa big screen aki so that watuambie kwa ground venye
Hakuna. What do you mean? Yes. Moderators, mfanye hivyo. Okay, naona.
Haya guys,
kunakaa. Kama patie Jafet nini nini
Oh,
Niweke moderator nani?
sawa.
Niweke Jafet moderator, ningekuwa nimekumalizia hii kazi mbio mbio bwana.
Mtu asikize wanasema nini wakiwekwa big screen.
kidogo tu,
In the meantime we can be listening. Yes.
Mtoe. Si mweke big screen, mweke big screen.
Kidogo tu. I think wale watu ambao ni moderators wanasema hawana access, but maybe Evan, with all due respect, maybe we can be listening as they are looking for a way to kukuweka kwa big screen.
Mweke big screen.
Maybe we can be listening, tafadhali.
Hello, saseni, saseni.
Poa.
Ni mama yao. Ni mama yao. Mbona ndo tuko hapo? Mbona tuko hapo? Mmeona?
Tumeona.
Mmeona tuko hapo?
How are you?
Poa.
You are shocked.
No, we are not
We are okay.
You are okay.
Yeah.
We are okay.
MC Chris amefika. MC Chris amefika. Mbanya.
Kumweka Evans big screen.
Nimekuja na watoi.
Mbaya, you know how we do these things. Ingekuwa ishamalizika haraka.
Tusikize whatever is happening na Evans. Wachani tusikize what is happening na Evans tafadhali.
Yes.
Let us listen.
Mtatusikiliza ama mtaongea? Alafu nyinyi mko hapa, watu wanadanganya watu wamejaa, mapolisi wako, hakuna polisi hata mmoja, hakuna watu hapa nje. Nje tuko saizi, hata Amina ndiye amefika saa hii, tulikuwa watatu, Amina ameongezeka, tuko wanne.
Nakwambia nimewatuma. They're there. Stop it.
Wameweka kwa nini? Kwani moderator hapo anakaa?
Breaking news.
Mwite tu host.
Yes, let me put nani kwa big screen, please.
Okay, unanipata?
Sasa I think now
Yes, tunakupata.
Okay, kwa nini mmetudanganya eti kuna maaskari wamejaa hapo? What is not happening?
Wapi kijana anaitwa mwenyewe? You know we are relying on the guys who have been on ground, eh? Rachel, kuna Rachel ule wa kansa amekuwa hapa. Nani mwenyewe amekuwa, there's a guy called mwenyewe pia amekuwa hapa kwa ground pia as well.
Wacha
Hakuna polisi hapo nje.
We can assure you for free hakuna kitu kama hiyo. Hakuna polisi.
Yes.
Yeah.
Sema mko relative sana.
Tunaambiwa kuona mgonjwa ni mpaka 5, eh? So we are trying our options tuone kama tutamanage ku huyo mwenyewe nimempigia simu ili akuja nione, ananiambia kwa first floor na hajashuka, and is a guy I know him, si ati mtu mwenzi mjui. So but I think you can but I think mnaweza ona tuko kwa OC, si ndio? That one you can confirm kama ni kitu ambaye ni facts, eh?
Let me tell you what to do, my brother, if you don't mind. Eh?
Yes.
Go to the reception, tell them you are a family to that girl. Na kuna live kubwa na TikTok inasemekana there is something that is gone wrong, you want to see and confirm. And then msiwaogope, there is nothing to fear. So that we tusikie response yao.
Sawa. Hebu aya, wacha hapo.
Everyone mute, Kila mtu mute, kila mtu amute.
Kila mtu amute, eh? Sawa. Wacha tuende hapo. I think mta mute then tuone vile kutakuwa. Okay, si
Mimi naitwa Amina na nilikuwa naulizia kuna patient anaitwa Tracy. Okay. Ako aliadmitiwa when na ako kwa which condition?
Okay, for the date of admission, I can check for you. But the condition you will talk to the doctor.
Am I allowed to see the doctor? It's okay.
5 or evening.
Okay, you can just tell me the problem, then I'll talk to the doctor. We will wait outside until 5.
Yeah.
Itawezekana?
Tuone tu the doc.
Yeah, tuone tu doc, then tutatulia hapo nje.
Yeah. Just want to see the doc.
Oh, he's the doctor. Mimi naitwa Amina. Amina, nimekuja kuona nikaambiwa
A lot of people. Hakuna video.
That is why we asked for verification. How genuine is the case? Hakuna polisi hapo.
Alafu Mbanya, kuona wagonjwa hospitali yoyote Kenya, whether private whether public, inakuanga ni saa 10. Why 5? Alafu kuna ule msichana alikuwa anatuambia ako kwa mlango, oh, hawezi inua simu juu, oh, askari ni wengi. We have seen with our two eyes.
Waongo kabisa. There is no police.
Sasa hiyo ndio shida ya TikTok. Mbona mnadanganya?
There is no even a single police.
Sasa kama makosa hata si ya breaking news, mbona mnadanganya? Hata mnadanganya breaking news.
Wale wenye walikuwa kwa ground. Why?
But anyway, Banya, I guess tunafaa kujua kama mtoto ako sawa. Tujue, okay, mambo ya polisi imeclarifyiwa, but what about the kid? What about that child? Ako sawa?
Swali langu ni Kabebi alikuwa anapiga simu wapi?
Haya, mimi haya, it's okay.
Haya, guys, I want to share number ya mwenye anasema alishikwa. I want to share number ya mwenye alisema alishikwa. We also confirm if it is true.
We also need to confirm that. But I think tutakubaliana wote, tutakubaliana wote breaking news, hata yeye anafidiwa na information na watu wenye wako on the ground.
Thank you, breaking news.
You know, I think that one we can agree all of us. And then kuna si hata kuna mmoja wetu pia hapa alisema amechukua sijui ni DCI wanaenda nao. Hata huyo DCI hayuko kwa ground ama what is happening?
That is the question.
That's why nasema breaking news asinini asiblamiwe juu yeye ni story amepatwa na story pia yeye kama sisi, but watu wenye wako kwa cloud wana let along information. First thing tunafaa kujua is that child okay? Because the main thing hata si askari, mtoto ako sawa, that kid ako sawa, ako safe Banya.
Kalista, Kalista.
Yeah, that's the big question. Si wakati wa kublemiana. We tuondoe hiyo maneno ya polisi.
Yeah.
We have sisi wote tumeona hakuna polisi. The next question is kuna msichana kama huyo hiyo hospitali na kama yuko ako aje?
Yes.
How is that girl?
Banya,
Can someone call the mother?
Haya.
Can someone call the mother hapa live mwenye ako na simu mbili?
Can someone call?
Yeah.
Hebu
Banya,
Mtu ako na simu mbili apige hiyo namba iko kwa screen. Mtu ako na simu mbili apige hiyo namba iko kwa
Banya,
Wenye mko hapa juu.
screen.
Wenye mko hapa juu, make a call.
Let me let me call the mother.
Jafet, Jafet.
Huko akuja tuambie kama huyo mtoto ako sawa, tuache hata kushtuka juu ai.
Me.
Yeah, it was me calling you. I was saying the fact that kuna karipot kamoja tumeona si accurate, ujue inafanya watu wengi wana doubt hata hiyo ingine, so we need to confirm everything.
Okay. Wacha tu. Mwenye amesema anapiga, wacha tusikie mama aongee live.
Action ati Flo ako na nani, ako na huyo nani na Stacy kwa hosi. Kuna mtu hapa moderator ama nani breaking news unaweza pandisha Flo kama ako hapa katikati yetu afungue kamera.
Atype hapo kwa comment section nitamuona.
Kuna mtu ameandika ati I'm the doctor in this hospital, why are you doing this?
Hiyo ni comment section tu. Already huyo jamaa amefika kwa ground ndio atatuambia ukweli.
Hiyo wacha.
We just want to confirm. Aya, Flo amefungua live yake. Confirm huyo Flo alikuwa ameshikwa. Can we confirm that?
Eh, ndio breaking news amesema atatuma namba tu, watu waulize.
Ngoja.
'Cause ni vizuri kuverify information. Sometimes hey.
Kuna mmoja wetu pia hapa alijitolea kwenda kuchukua OB.
Yes.
As in, as in what we are saying is hii story, the fact that kumeonekana only one issue yenye ilikuwa imedanganywa, then inafanya everybody afikirie hata hiyo ingine yote inaweza kuwa ni uongo.
Where is she?
Makosa si ya breaking news, and that is why we should verify everything.
Yeah, we want to verify.
News juu pia yeye amepata news na nasema yeye hajui hiyo dem venye amenini, but the question is wenye wako huko kwa ground, wenye tumetuma huko ndani, si muende mtuambie is the huyo sawa, hiyo ya polisi tumepata, mtoto ako sawa ama mtoto ni kuwekelewa anaekelewa, venye kunasemekana ame nini hizo stitches, is it true?
Kalista, an hour ago kuna watu walituambia wako 10 of them in the hospital, mpaka mwingine akatuambia washagonganisha, sijui ni computer ya reception, sijui kama Jafet I think ulikuwa hapa.
Ako ndani ya choo.
Mwingine akasema hata wa vitu za reception washaharibu and kulikuwa haya, kuna mwingine hata alipigia mama ya kasichana na tukasikia mama akiongea in the background akasema venye ameambiwa, but I'm questioning about those people wenye walikuwa wanatuambia wameanza furugu, there are 10 of them.
Kapipi amepiga simu hapa.
Exactly.
Yes, exactly. Because hata mi nikikuja hapa juu ni kama nilikuja after Banya nisikia watu wakisema sijui wa askari hawataki watu waingie, so many things, na hiyo kitu imekuwa ni uongo. So the thing is nani PM, mtoto ako sawa, then why should you come and lie to people? Mbona mkuje mdanganye na mtoto kama huyo na kitu ni ya uongo? That's so bad. Hiyo ni baya sana Wakenya wenzetu.
Just a minute. There's somebody mwenye amesema hapa juu anapigia mama hii namba.
Very true.
Nani yule? Yeah? Abebi ndio huyu.
Na Flo hawezi kuja hapa pia, hawezi tujoin hapa Flo
Kidogo, kidogo, kidogo,
Shida ya Flo
mwenye alikuwa ameshikwa.
kidogo PM.
Sawa sawa.
Kabebi, jambo.
Yeah. Yes.
Are you in the hospital?
No.
Where are you?
Okay. Unajua watu wananiambia ati watu wanasema ati mimi ni mkora sijui nini.
Can you listen to me?
Mi nilikuwa nimetuma, ngoja kidogo.
Wachana na watu, nisikize mimi. Nisikize mimi.
Yes. Eh.
Are you in the hospital or are you near the hospital?
No, nilisema siwezi fika hospital because I have a small baby. That's why nilisema hivyo. Na nikapiga simu tukiwa na nyinyi live. Nikamwambia nikasikia mama akiongea akisema mtoto anafanya nini, ametolewa uzi. Fanya nini?
Ngoja, ngoja. I heard you say, unajua
Kabebi, Kino, nani Javet, drop that girl. She is very stupid. Anatupima ujinga. Ametuambia hapa anachukua
Kabebi
kidogo PM,
madaktari wawili sijui nini they are going
unatudanganya.
kidogo PM, PM kidogo,
Umesema tu hapa breaking news, umetuambia hapa ati unaenda hosi na
to us that.
kidogo.
madaktari wawili wa Kenyatta.
Si muninyamazie, munipatie time kidogo Kalista.
Kidogo Jafet,
Kalista, give me time please.
Can you just wait?
Jafet, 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 Jafet,
Mungoje kwanza ni explain.
PM kidogo, kidogo PM.
kidogo tu kabisa. Ah, unajua All I'm saying is tusirukiane.
Just wait.
Yes.
Let us get the reality na kila mtu atapata nafasi ya kuongea.
Huyu msichana alisema, mungeniachia nimuulize swali. Alisema ako hapo hata simu haezi toa juu, ako katikati ya watu. This girl is a liar.
Yes. Anaenda na madaktari wawili wa Kenyatta. Ama breaking news naongea uongo? Banya.
Okay,
Exactly.
Alisema.
Ametuambia anaenda na madaktari wawili na DCI.
Madaktari wawili wa Kenyatta aconfirm hiyo situation kwa ground venye iko, na yeye atapatiwa ruhusa akiwa na hao madaktari kuingia hosi gani. So how come sahii anatuambia ako na mtoto mdogo?
Na unaweza pata huyo si mama ya mtoto alikuwa anapigia simu, imagine. Mbona huyu mama anadanganya? Ni mama amesaa.
Hebu pandisha Evans, Evans ndiye ako kwa ground. Evans ndiye ako kwa ground huyu Evans.
First Lady, by the way, kuna hiyo simu alipiga na
Mtu mmoja ashukie Evans.
Nilikuwa hapa.
akatuambia na alipiga hiyo simu na huyo mama akaongea. Sasa ile mamake alikuwa anatuambia ati hospitali imemwambia CS Duale anakuja. You remember? Nikisema hizo zinakaa stories za jaba. So I wonder what is happening, but anyway, here we are. This is TikTok. Lakini baada ya hii mambo yote tujiulize, huyo mtoto ni mgonjwa, na kama ni mgonjwa anaweza saidika aje? Tujiulize tu hivyo later.
Hiyo ndio tunataka kujua tu.
Kama ni ukweli.
Ndio tunasema Evans apande, breaking news, Evans apande, at least
Kama ni
Hello.
atuambie kama ameweza kunini juu tumemwambia aende huko ndani kama huyo mtoto situation ya huyo mtoto iko aje.
Kalista, nidarie na mamu, nimeongea na mama yake.
Okay, ehe.
Na wanawapatia referral ya kwenda sijui hospitali gani iko Buruburu. Nikawaambia wasiitikia private hospital, wampeleke Kenyatta. So ndio inaorganiziwa as we speak, but it's true, msichana ako hiyo hospitali, nimeongea na mamake. So it's not a lie. I think the miscommunication ilikuwa hapo, hiyo story ya police na everything. But hata unasikia hizo mashini za hospitali, hata unasikia huo msichana akipiga, ako kwa uchungu, you can even hear her. So let's focus, let's focus guys.
Kwa hivyo mtoto ni kweli anaumia.
Yeah, we focus.
Evans is there, and because Evans is there, I think we can now start depending on information yenye inaweza toka kwa watu kama hao wenye tuko very sure wako on the ground.
Mbona watu wana crucify Kabebi hapa? Why are they crucifying her? We are here because of her. Ndiye ametuita sisi wote. Of importance is that we need to take quick action. Huyo msichana asaidike. ASAP.
Tunaweza kuwa can we be charismatic enough? Can we be patient enough? We just allow her to talk kindly, with all due respect. Wachani tu Kabebi ajiongee tafadhali, tumute tu tumsikize.
Okay, mimi si ati venye watu wanasema mi ni mkora, sijui mi ni mwongo. Huyu before live venye ilianza nilikuwa na huyo Flo kitambo. Flo akasoma akasema anashuka, anarudi, anaenda hosi. Nikamfuatilia, nikakuja kwa huyu breaking news. Nimeshinda hapo the whole day na nimeshinda nikifuatilia. So how comes people calling me mkora? Surely.
Achana na watu.
So mimi hata venye nimeongea na simu, nimepiga simu nikaongea na mama mtoto. Mama mtoto akaniambia uzi imetolewa, mtoto tumbo iko open. Nikamwambia acha nione venye nitamsaidia. Kuna daktari nilimtumia hapo ndani na huyo daktari akaingia. Saa hii as we speak, nikitembea nilikuwa natembea, niende nichukue huyo daktari wenye wako town, twende nao kutoka Kenyatta, twende nao mpaka hosi. But because people are calling me mkora, surely ni vizuri even me, hata mimi ni mother, nafaa kusaidia.
We watu
PM, I was here.
Akipigia, I think it was the mother, na akatunyamazisha akatuambia tusikize mamake akiongea, na mamake akaongea.
Nilikuwa mimi.
So I think confusion pahali imetokea ni information ya nini? Sijui, unaona hii information ya watu wenye walikuwa wanasema wako kwa ground, wakatuambia maneno ya maaskari, wakatuambia maneno ya nini, maneno ya nini. I think that's where the mess imetokea. But me, I was here when Kabebi was even calling the mother. So I don't know the public mtafikiriaje, but mi nilikuwa hapa akicall the mother. Mimi I think pahali nimefeel niko offended ni wale watu wote walituambia wako kwa ground, sijui washaanza kuzusha, sijui they are 10 of them, askari wako saba.
Kidogo PM, PM kidogo.
I think hao ndio watu mimi naweza blame sana.
Kidogo PM, kidogo. Unajua comment section wanasema Flo ako live kwa hospitali na wanatoa mtoto hospitali. Why, kwa nini mtu asiuleta hapa kamera? Msipandishe Evans, pandisheni Evans atuonyeshe. Hapo Evans, moderator, hapo Evans.
Mtu mmoja ashukie Evans please.
Exactly, hata mimi nasema Evans apande.
Shukisha Kabebi, pandisha Evans. We have been here. We are here because of ile roho venye imeguza matumbo imekatika hapa ya watu.
Thank you, thank you,
Moderator, pandisha Evans ako hapo tuone, na Evans tunafurahia kwa sababu yeye anatu. We are here because of that child, nothing else. Sisi hata hiyo maneno ya mami mingi hatutaki. Tunaashumu hatukusikia sisi kitu. Moderator, drop Kabebi tupandishie Evans.
Thank you so much.
Evans yako hapo. Drop.
Mimi ama naweza drop.
Ama drop nani? Haya. Sasa tupandishie Evans atuonyeshe live. Evans is there. Evans ama mama yao. Ule msichana walikuwa na yeye na Evans hapo na katoto kadogo.
Ende tu. Kuna mmoja wetu pia alikuwa amesema amepata DCI na wakalipa motorbike waende hosi. Kuna mmoja wetu tena alienda kwa kuchukua OB. Wanaweza tupatie ripoti, we get to know what is happening.
Evans, hebu type kitu hapa au moderators.
Mimi nimeona, unajua ningekuwa na CBB. Ana moderators, moderator ameweka mmoja peke yake. How can you work with one moderator and with this all breaking news, brother?
Breaking news pandisha nini? Breaking news pandisha Evans.
Breaking news, uko na nini moja, uko na host, nini moderator mmoja.
Kindly.
We mwenyewe hutaki kupandisha watu, why?
This, eh? After all this, I think kama wanadamu we also need to think if it is true, okay, hiyo confusion yote imetokea. If it is true to verify ya kwamba huyu mtoto yuko na ni mgonjwa, we also need to think about, je, ako sawa na anaweza akasaidika namna gani? Ndio tusikasirike tena, tuondokee na tuache mtoto bado ako na shida. So even as the emotions go high, kuna watu wanatupeleka vibaya, kuna watu wanatudanganya, kuna watu wanafanya nini. If it's a genuine case ya kwamba kuna mtoto mgonjwa, we also need to shift our attention and think how can we help.
Before going there, PM, before going there, Evans uko hapo unatusikiza.
Evans, Evans sikuoni. Evans sikuoni please.
Tuma request. There is something, quote to quote. There is something here. And remember, let me tell you something. Let me talk of the 2.4K people, Kenyans who are listening. People rushed here. People came here to save a life. Na ikiwa inafika mahali kama hapa sasa hatupatani.
We napandisha Evans, mwingine anapandishia Kabebi.
Why?
Okay, nimepigiwa na watu wa county, Nairobi County, eh?
Why?
Wanataka jina ya hospitali. Kabebi, unaweza nitumie jina ya hospitali na pin ya hiyo hospitali. They also want to there.
No, wacha nikutumie namba ya nurse wa hiyo hospitali.
Nitumie na jina ya hospitali niwatumie so that I can send those people wa Nairobi County.
Because unaona, okay, me I just want to help. But unaona venye watu wamekuja wakaanza kuongea vibaya, ah, surely. Hata kama ulikuwa kusaidia aje.
Wachana watu, just focus, focus, wachana, focus, focus, wachana watu bogus. Kuna watu tu wa kawaida, kuna watu wako na stress ya
Alafu tena mama anataka chakula. Yes. Anapiga simu anataka food.
All right.
Kabebi, I have a question to you.
Yes.
I have a question to you on behalf of the comment section and everybody. Umesema uko na namba ya nurse mwenye ako kwa hospitali. Can the nurse tell us how is the situation of that girl?
Yes, mama ndiye amenitumia.
Okay, nurse amesema vizuri na amepiga simu, hata I wish ningepigia huyo nurse simu mkisikia.
What is the name of the nurse? Ye mwenye unataka kupeana namba apigiwe hapo ndani.
Jafet, concentrate.
Okay, mi sijafuatilia jina ya sijafuatilia namba yake, jina yake sawa.
Jafet.
Mimi nilipewa namba na nikampigia direct because I was just wanted to know. Na hata yeye mwenyewe amepeana ile namba in privately, hataki mtu yoyote ajue juu because akijulikana atafutwa job pale.
Okay, so what's the name of the hospital?
Okay, wachana na nurse. Why can't you call the mother ikiwa live hapa tusikie mama anasema nini?
Jafet, one thing. Jafet,
Mama nimempigia, nimepiga mama.
Jafet, niko na watu.
We unajua wewe Josephat, we ukukua nikipiga simu. Nilipiga simu vizuri sana. Mama akasema wakati alikuwa anajaribu kufuatilia mambo na referral, akaanza kutoka nje apige makelele, aliitiwa polisi. After kuitiwa polisi kidogo kidogo wakamwambia angojee hapo nje kidogo aende, waende wasijui wafanye nini. Kumbe ndio walikuwa wanaenda kutoa mtoto nini uzi.
Jina ya hosi.
Kwenda Ngoja kidogo, kutoa mtoto uzi, wakamtoa uzi, wakamtoa ile bandage.
Give us the name of the hospital.
Sasa hii mtoto venye tunaongea, huyu mtoto usa inatoka.
Umeambiwa Kabebi, sasa umeambiwa na Banya umpatie jina ya hosi na
Kabebi, Kabebi, you are wasting time. Kindly send the location, send the name of the hospital. Saa hii tushughulikie hiyo story.
Yes.
Please. You're talking too much.
Mi si yuko hosi, si nimewambia mi si yuko hosi.
Ama breaking news, hebu lete hiyo hosi hapa tena.
Aya, guys, please, please, guys,
Breaking news ndio ako na hosi, but mi si yuko hosi. Mbona niwadanganye niko hosi na siko hosi?
Ama Banya, Ivan,
guys,
Mbona niwadanganye niko hosi?
Guy, can we
ndio hiyo jina ya hosi
aya, guys,
focus, good people?
Banya, Banya, ndio
Can we focus?
Jina ya hospitali.
hiyo jina ya hosi.
What's going on?
aya, guys,
Don, can I talk DCIO? Please. You know, mimi sijui nini inaendelea hapa. Wakati tunasema pandisha Evans, Kabibi anapandishwa. Akipanda anatuambia ako na namba the name of the hospital, tumeiona ndiyo jina. Anasema ako na namba ya daktari. Why are we going left, right and center?
We tune, very
Jafeth,
Jina ya hospitali na namba ya nurse. Simple. Ama tupatie jina ya hospitali. Hizo zingine we will find out ourselves. Hizo zingine yeah.
Sayo, thank you.
Jafeth,
Tunashinda tukishindia kitu moja hapa.
Jafeth,
Mi naweza enda mpaka hiyo hospitali saa hii. I have people who are supposed to go there. Tupatie jina ya hospitali na information yenye anajua.
DCIO, DCIO,
Yes.
DCIO. Hiyo hospitali ndio hiyo nimeweka hapo kwa picha, inaitwa Al Basra Hospital, iko Kiamaiko. Ukigoogle mtaiona.
R, R, ebu L ama R.
Al Basra
Juu si tunaona tu jina moja, tunaona tu Basha.
Al A L
A N.
A L A L, then kuna ka space Basra, Basra Hospital A L, then kuna ka hyphen Basra Hospital iko Kiamaiko.
Okay. All right. All right. All right.
Ukitafuta ukigoogle utaiona, itakupea Google Maps mpaka hapo.
All right.
I think Evans mmeona akiwa hapo, ameonyesha hiyo hospitali ni hapo. The number that is on the screen ni namba ya mama mwenye ako ndani ya hospitali na huyo mtoto anaitwa Tracy. Aya guys, for the guys who are saving nani Evans, sioni Evans kwa guest. Sioni Evans kwa guest.
Thank
Nimepitia mwenyewe simuoni.
Nani ako kwa ground breaking news sahi as we speak?
Evans, kuna jamaa anaitwa Evans.
Nani ako na namba ya Evans?
Ama mama yao walikuwa Evans na mama yao.
Niko nayo,
Yeah.
Evans na mama yao.
Nani ako na namba ya mtu ako kwa ground?
niko nayo, wacha nimpigie. Niko nayo, wacha nimpigie.
E, mpigie mwambie ingie live kwa nini.
Ama kuna mtu ako na simu mbili nimpe. Niko na moja.
Ebu acha nichaji simu yangu ingine imezima kidogo, alafu nimpigie.
Ni vibaya sana juu hapa tuko hapa kujua mtoto ako aje, safety ya mtoi. Hizi stori zingine hazimake as Jafet si ati anaongea kwa ubaya. He's making sense. Hizi stori zingine hazi make sense. Sasa ni tujue kama mtoi ako sawa, ako safe na tujue everything, tufuatilie kila kitu.
That is very
People wenye are there people hapo around wenye wanaweza wakajipeleka hapo basi, because previously hii story ilibamba, hii story ilienda sana kwa sababu breaking news alikuwa anafidiwa information and I was here watu wakisema they are there, askari wengi. Nakumbuka hata kuna mmoja tulichallenge afungue kamera akasema simu anaweza akanyang'anywa, ati sijui kufungua kamera inafanyiwa nini. So I think the challenge yenye iko hapa
That's what she said, PM.
So what I'm saying is, I think what we can do right now, because we also need to verify that yes, the kagali is sick, na kama ni kagonjwa enyewe tunaweza tukakasaidia, but now can we have people that wenye wako around wenye wanaweza waka manage kwenda hiyo hospitali and now we get more information about it, because whatever imetuletea shida hapa ni yes.
Yeah, that is why, thank you, Captain. That is what I want to do right now, to call the people who are in the ground.
Yes, DCI.
Kama hawawezi tupatia full information, I can offer to travel to go there myself. Kiki ya Michael iko wapi kwanza?
Okay. Iko hapa Huruma, unaona Huruma, Huruma uki kunaitangwa aje Huruma, ndizo side za Huruma after umepita Moi Air Base, nina hapo mbele, if I'm not wrong. I stand to be corrected.
Aya, wacha tuwapigie kwanza watupe information.
DCI, hata unaweza DCI Google hiyo hospital utaiona iko kwa Google. Alafu it is important tufike hapo so that tujue tuko na mtu reliable hapo. Because kila mtu anatuambia niko hapo, niko hapo, wanakuja hawapandi hapa. So more updates. Nairobi County pia imenipigia, nimepeana namba hii mama yake, wako live wanasikiza pia. There is a politician mwenye pia anapigia huko, anaitwa PS wa health. So this is a serious matter. We better speak nothing but the truth. Eh? But so far it has been confirmed msichana ako huko is not feeling well na hivyo venye amechinjwa vibaya, it is true. So DCI, if you can be able to get there, tujue tuko na wewe on ground, tutafurahi sana.
Thank you very much. Thank you very much. There before we had very very many reports. Tuliambiwa mpaka CS Health Aden Duale alikuwa anakuja hospitalini. Tuliambiwa vitu mingi, tuliambiwa watu wameanza kujaa huko nje and kuna mpaka mmoja alituambia wame sijui reception, wameharibu reception and everything and everything. That is why right now we cannot just trust anything that is happening. We need, venye DCIO anasema, we need people who can be on the ground verify everything.
Don't worry, don't worry, sasa tumefika hapa. Sasa tumekuja hapa, we are here now. Hiyo live ya kwanza hatukuwa, now we are here. DCI, make your way there.
Hello, hello. Mimi kuna kitu nataka kuuliza kitu moja.
Evans pia kwa sawa.
Kuna kitu nataka kuuliza kitu moja. Wenye tuko hapa kama watu tisa, hii namba imepiniwa hapa juu ni ya mama mtoto. Hakuna mtu ako na namba na sehemu nyingine apige live kwanza, venye tuko hapa apige live kwa huyu mama.
Kupiga. Nataka kupiga kwanza, nataka kupiga sahi.
Upige live. Upige hiyo namba live tusikize kwanza.
Tuwekewe loudspeaker.
Kwenda ukienda nyuma tutaangushwa.
No, I'm here. I'm here. I'm listening. I'm here.
Tutulie apige simu.
Nikupee namba ama unangoja iende moto kidogo?
Pe one minute nanunua credit. One minute.
Okay.
Toka toka kabisa.
Kuna watu wanasema hawaoni namba, mi naiona. Are you able to see the number on the screen ya mama?
Ukiwa ready uniambie.
Okay. Aya, nipe namba.
07 900 33 001.
Hiyo namba ni ya nani?
Umeambiwa?
Nimeambiwa.
Ya
Wacha nifungue.
Ni ya nani?
Ya Evans.
Lakini ukianza kuwa
Recha ako hospitali afungue. Recha ako hospitali ndio huyo.
Okay, mweke big screen. Mweke big screen.
Moderator, weka Rachel big screen.
Hai, habari zenyu?
Poa Rachel, uko wapi?
Niko hapa hosi. Tumeingia, tumeona mgonjwa.
Ehe.
Barua imeandikwa ya referral, tumekuta imeshaandikwa, lakini iko na kasoro moja. My MCA wa huko Kahawa Wendani mtarajiwa amekuja na atashikilia hiyo maneno tu, wako huko ndani pia. Sasa shida ni hii, wameandika referral ya kusema mgonjwa mwenyewe ndio hajaridhika na hii hospitali. In case of anything, hospitali haiwezi laumiwa. Hizo ma operation mbili, in case of anything hospitali haitalaumiwa aje? Niko hapa nje, hebu nione kama nitatani kamera inataniwa aje?
I have a question to you, Rachel. Sasa Ngoja kidogo.
Wasisaini. Wasisaini.
PM kidogo. PM kidogo. Rachel, why are you coming outside kutuambia uko yes, tunaona uko hospitali? Kwa nini ukiwa ndani hata mimi naonanga watu wakienda hospitali yoyote, watu wanaingia ndani wanaonyeshana vile ndani.
Ingia ndani tuone ukifukuzwa. Tuone ukifukuzwa.
Mbona hujatuonyesha?
Ingia ndani na kamera. Naona venye uko hivyo, ingia ndani tu ufukuzwe tukiona. Ingia tu ndani.
Enda ndani, hii ndio masaa ya wagonjwa. Enda ndani straight.
Tunataka uingie ndani na uchukue information yote enye hata kenye MCA wanaongea, ingia live.
Yes.
Ingia live tuangalie tujue what is going on. We are here kama activists to make sure huyo mtoto amepata justice.
Yes.
Go inside.
Hiyo kamera
Don't come and tell us stories zenye ni exercise.
Usigeuze kamera.
Hawa ni
Enda tu ndani direct.
Tresiwa nyinyi
Enda ndani direct hivyo tu. Enda mpaka ufukuzwe.
Tunatresiwa, kuna ma DCI wanapigiwa, tunakujiwa. So
Hakuna mambo ya kutresiwa. We are Kenya. This we are Kenya.
Hakuna kutresiwa. This is a public demand. Tunataka kujua kama mtoto anapata justice.
Hata kama ni kushikwa.
Ingia ndani. Ingia ndani na urecord.
Geuza kamera, enda na
You have the right to record.
Recho, tafadhali.
Recho, fanya hivi, geuza kamera uende mpaka kwa hospitali wakufukuze tukiangalia. Enda na geuza kamera, enda mpaka huko hivyo, geuza hivyo venye
Wanatulia pale.
Haya, sasa wacha wale watoke hapo kwanza. Tulikuja kitambo tukaambiwa ati tulikuja sisi hapa saa 6 wakasema mpaka saa 11, but I thank God.
Wacha kuongea. Wacha
I thank God
Wale ni watu wako huko kama wewe.
Mimi MC Chris.
I thank God
Wale ni watu wako kama wewe.
Huyu ni MC Chris hapa.
I thank God tumeingia before saa 11. Tumeona mgonjwa na tumeongea naye, tumeenda kwa ofisi. Shida yenye imeleta mimi nishaikuwa mgonjwa na mgonjwa bado. Kuna hiyo barua yenye imeandikwa hiyo referral. Referral ndio itamletea shida kabisa, ndio inaweza ikaleta shida ya sasa. Hapo itakuwa ngumu. Hebu kidogo nisikatwe. Yes. Eh? Ndĩraria na Beth.
Kuna kitu hapa mimi bado niko kwa hii story kwa sababu kuna watu walifika kwa mlango kama Evans na akakataa kutuonyesha kamera na huko ndani. Huyu mama mwenye ako hapa saizi aende mpaka kwa hiyo hospitali aanze kuingia mahali mpaka atafukusiwa, afukusiwe hapo. Mbona watu wakifika hapo inakuwa kwamba ndio wale wako huko, pia wale wako huko mbele ni watu wamesimama, si huko.
Pia wale Vishi.
Hii ni kitu inafaa kukua kwa news na wanahabari wafai kukatazwa kuingia hapo.
Na already DCIO, mimi nitarudia kuongea mimi Jafet kwa hao watu 2.6. Hii live tulianza ikiwa na watu 200. Mimi nitawaambia ukweli. You cannot come outside and tell us you have been from the hospital inside, now I'm outside. When you are inside you don't want to come live. Why?
They need to go inside to jua the situation vile.
Go. Kwani hii ndio ya kwanza tumeona? Hii ndio ya kwanza tumeshughulikia online. Enda mpaka ndani.
This is crazy.
Ai, imagine already you are not doing good because you are on the ground but you are not giving us the right information we need.
Kataza kamera, lakini hii issue imeenda kwa public, lazima irekodiwe.
Wacheni nifike, wacheni nifike ndani
Ah, hiyo hospitali inafaa kuwa exposed. Mnaogopa nini? We have to expose this hospital.
Wacha niwaambie natoka na nje live. Wacheni mimi nitoke, alafu nikiingia ndani nitanini. Juu
Wacha ku end live, wewe enda tu ukiwa live, enda ukiwa live.
Enda ukiwa na simu hivyo hivyo hivyo. Kwani nyinyi mko Kenya gani bwana? Unaenda live ya nini?
Jesus.
Why you ending the live? Enda nayo hivyo hivyo.
Hatujakataa, nyinyi hamtuelewi, si mtusikize wenye tuko kwa ground, ni mama yao.
Mama yao amefanya nini?
Mama yao, you cannot tell us, you cannot be telling us stories za magazeti na uko kwa ground. Show us, we want to see the way you talk to the doctors, the way they respond.
Jafet. Jafet. Jafet.
Ona, tusikizeni kidogo, tunangojea visiting time.
I think we need to listen to these people.
Can you listen? Haijafika saa 11, saa hii saa 10. Tunangojea visiting time ndio tuingie ndani, tutawa update tukiwa ndani, but for now tunatrapiwa, wanatuambia tuingie ndani to record, but they have already called the OCS na hatuyuko safe at all at all. These people wametoka nje, wametusurround.
Mimi nimekuwa kwa hii kamera, kwa hii live kwa muda mrefu, kuna vitu that are not adding up.
Tusikize kije tuko kwa ground.
Honestly.
Nani ameita OCS? Ni hospitali imeita OCS?
Hospitali imeitana and these people wametusurround. Hata mi nimekuja na moto na
Kwa hivyo kwa hivyo wanataka kufunika kenye wanafanya na OCS.
Of course yes, hivyo ndivyo vile nitasema.
Ni OCS wa wapi huyo ameitwa hapo?
John Saga inajiita Huruma Police Station.
Na kitu ya kwanza niliwaambia twendeni Huruma Police
Huruma Police Station. Okay. Ngoja kidogo.
DCIO,
Hmm?
ulikuwa upige hii namba iko hapa juu, hii walisema ni ya mama huyu mtoto, ulikuwa upige
Nipige?
hiyo namba ni ya mama mtoto, you were to call tusikie yeye mwenyewe anasema nini before tupate mtu mwenye anatuonyesha kamera mpaka ndani.
Okay.
Mnanisikia watu wangu?
Hey, yo.
Nakusikia.
Sasa hivi venye nazungumza hivi nimefika Albasra Hospital. Nimeona Mosiria amefika huko moja kwa moja. Songeza gari huko, songeza, nataka kufuata hiyo. Nitafungua kamera na nitakuonyesha kwa distance kidogo. Nimeona Mosiria amefika hapa sasa hivi. Nafikiria ni sababu you have shared all these things, imefika pande ile. Sitaki kuonekana.
Haya, fungua kamera basi, fungua kamera. Mweke big screen. Uongee kama unatuonyesha what is going on. Na Mosiria akuja hapa atuambie situation iko aje because we are concerned.
Yes, this is what we want. Yes.
Ndiye amefika hata.
Ndio amefika sasa hivi kidogo, acha nione venye nitailink. Sijui kama mmeniona pande hiyo. Nataka ama enda enda, acha nipatie. Nataka muone the live picture. So sijui acha nitanishe hiyo kamera kwanza, mniweke kwa big screen na uchunge simu, uchunge hiyo simu.
Judy mute. Judy Shalini mute.
Kuna Mosiria amefika hapa.
Moderator drop Judy.
Aya, enda urecord Mosiria tusikie kenye anaongea, hata usiongee mingi, enda tu record. Ingia tu kama umerecord what is happening.
Sawa sawa.
Yeah, tunataka kusikia what is happening, yeah. Hivyo tu.
Tuko wale wanafuatilia
Aya, record. Usikatazwe kurecord.
Usiinterfere na services za hospitali.
Kwa sababu ya
Sasa
No, I think
Ndio maana niko hapa.
So wale ni bado
Hakuna shida, na kesi iko hapa, ndio tunataka tujue venye wanasema kuna mtu amepasuliwa tumbo na matumbo ikuja hajahudumiwa, ndio nimekuja ni confirm shida iko wapi.
Hiyo tu.
Sawa. So ile ombi langu ni kwamba Wananchi
Inaendelea. Inaendelea. Tell them Evans. Evans Moses. Waambie tu Evans Moses na tunajaribu kuicontain situation. So wasikuwe na wasiwasi.
Tusonge kando.
Tulieni tu. Tuna contain situation.
Mlango ya hospitali.
So yeah. Tulieni.
So Bosire amerequest that wananchi wasonge kando, alafu ndio hiyo matter ikue iangaliwe. So it is in the process.
Enduruche, Enduruche.
Tunajaribu ku avoid tension so that Hospitali
Listen, listen. Listen. Kidogo DCIO. DCIO kidogo. DCIO kidogo. Enduruche.
Tumeongea na mama mtoto, haja yake mtoto amekuwa admitted from 24th amepasuliwa mara mbili. Ya pili, ya kwanza hawakumuomba hata radhi ndio wafanye upasuaji. Then ana complain, anataka yeye hajapata usaidizi kwa hiyo hospitali, apelekwe Kenyatta. Ameandika, amesema mgonjwa ndio hajakuwa satisfied na matibabu ya hapa. Kwa hivyo in case of anything yenye itatokea kwa mgonjwa hapo, unaona wamejitoa.
Iko sawa, that's how it's supposed to be.
Yes.
You refer against the medical doctor advice, patient request. Hiyo hawana shida. Cha muhimu ni mgonjwa atolewe, afanyiwe referral na wamemwandikia, that's in order. Cha muhimu ni mtoto asaidiwe. Naomba hivi, hii hospitali ni hospitali. Cha muhimu ni kwamba wafunge mlango ya hospitali.
Wale watu tafadhali, hao watu wasikuwe na hiyo. They are very rude.
Nawaambia hivi, tusonge kando. Tusonge kando kwa mlango ya hospitali. Sawa. Wewe chairman. Saidia hawa ndugu zetu hawa waambie wananchi wasonge kando. Hey, mtoke kwa mlango ya hospitali.
Bana simu dakika ni moja.
Naomba watu wasonge hivi. Shida ni gani? Sasa tulia, tulia, so.
Mheshimiwa, nakuona TikTok walai. Nakuonanga TikTok walai.
Nilimleta
Na mimi nimetoka Mombasa, Mosiria. Ah, niondoe Mosiria.
Afanyiwe test nijue nini ilikuwa inamsumbua tumbo. Sasa daktari mwenye nilipata akanileta hapa Albasra. Sasa kunileta hapa Albasra akaniambia niende nyumbani nichukue photocopy yangu ya ID, nichukue photocopy ya birth certificate na nichukue simu yangu nikuje niingizwe kwa SHA. By the time nilikuwa nafika hapa mtoto ashaingizwa ward theater na ashafanyiwa operation ya appendix. Kitu iliniudhi ni kwamba mimi sikukuwa sikusign, nilikuwa nimeenda kuchukua hizo vitu. Alafu vile nimekuja the following day ninatafuta pesa ya SHA 7,200 sikuipata. In 3 days time nikapata kuombaomba watu mpaka majirani. Sasa hawa watu vile wanioni hapa hawafanyii mtoto dressing for 5 days, mtoto akaoza tumbo.
Sasa wakachukua mtoto wakaenda kumpeleka tena siku ya sita Saturday. Nikaambiwa nilete 10,000. Nimeomba well wishers mpaka nikaomba majirani ndio wakanisaidia kafika 10,000 nikaleta hapa. Sasa saa hii mtoto afanywangu dressing in time. Na hata akifanyiwa dressing adungwi shindano ya kugandisha mwili. Mtoto ni msichana, alifaa ingie form 4 hii mwaka. Ashakaa hapa, this is the third week inaenda kuisha, sioni any change na saa hii hiyo wound iko open, iko wide open.
So ile kitu iko ni mam, nimekuja sasa na nimekuja na wataalam, nimekuja afisa wetu wa afya. Wacha tuende tuelezwe mtoto status yake ni gani, ni nini anaendelea kutibiwa, kisha kwa sababu ombi lako ni kwamba kuwe referred to another facility of your choice ambayo nimeambiwa ni Kenyatta, usaidiwe vile hata kwa sababu umekosa imani na hiyo hospitali, uende kwa ile hospitali yenye utakuwa na manao.
Hajatibiwa leo.
So naomba kila mtu awe mtulivu, watu watulie. Sawa. So watu we, nataka mfanye hivi, mama ya mtoto ndio huyu,
But I think sijui nani kuna
Joseph, nimpe Joseph.
watu wakuwa watulivu. Nimeita wataalamu wetu waende waangalie mtoto anahudumiwa aje. Hii ni hospitali, hatutaki vita kwa hospitali, hatutaki kelele kwa hospitali, hatutaki kuharibu hospitali. Kweli. Sawa? Kwa sababu imetibu wagonjwa wengi.
Kweli hiyo.
Kesi moja ndio tunataka tujue shida ni gani.
Kweli.
Hivyo. Kisha tukishapata suluhu, kama mama anataka atoke na mtoto wake kwenda kwa hospitali nyingine afanye nini? Asaidiwe atoke na mtoto apeleke ile hospitali anataka mtoto wake afanye nini? Na muhimu ni maisha ya apone, ama ni aje?
Kweli.
So kando, msonge, mtulie, mwe patient.
Yeye ni chairman makofi. Yeye chairman Sawa, sawa. Ametatua hiyo, ametatua hiyo.
Ah,
Sawa, hiyo ametatua. Tulie.
Sawa. Wewe watu mtulie, mtu yeyote
Hakuna mtu afuata msiria.
Taenda tu na mama.
So mmejisikilia wenyewe.
Fanya hivi. Fanyeni hivi. Fanya hivi. Ah, sitaki watu wengi. Tulieni, tulieni. Mimi sitaki kuingia na mtu yeyote. Nataka kuingia na
Mwambie aende huyo. Mwambie aende.
Madaktari wangu. Hebu
Enduruche, mufuate Mosiria. Mufuate Mosiria. Ukikatazwa kuingia mpatie simu. Tuongelesha hapa kwa live.
No, ndio sasa tunaendelea kuingia ndani tuange.
Mufuate. Fuata ya fuata.
Siri ameongea vizuri sana. DCI tupatane hapo.
Mbanya mute, Mbanya mute. Enduruche nyuma ya Mosiria. Kaa nyuma ya Mosiria. Hivyo.
Mosiria, asante sana, asante sana Mosiria, tunakushukuru, kazi poa sana. DCI Jackie, tupatane hapo.
Unajua si kila amezoea kamera.
Hmm?
Si kila mtu amezoea kamera.
Oh.
So
So hajazoea.
Hajazoea. Nadhani namjua mkubwa hapa.
Nani ndiye administrator iko wapi? Administrator iko wapi?
Mzuri sana.
Wewe ndio director?
Mimi naitwa Mosiria. I'm here because we have received several complaints in regard to the patient we are treating. Is there somewhere we can sit? Na boardroom? Tupeleke kwa boardroom basi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.